Obesity ni unene ama uzito kupita kiasi.
Mm. Mhm. Okay. Okay.
So katika mwili wa binadamu chini ya ngozi kuna vitu tofauti tofauti, na katika mmoja wao kuna sehemu moja ambayo inahusika na inaitwa fat layer, mafuta.
Mhm. Mm. Mafuta hiyo. Naam.
Kwa hivyo kuwa na mafuta mwilini si jambo baya, na nitakupatia mfano.
Okay.
Ukiangalia hawa wanyama ambao wanaishi nchi za baridi, nyangumi, sijui anaitwa nini Kiswahili, lakini hawa seals, utaona wameumbwa wakajazwa mafuta kwenye mwili wao ili kuwasaidia kudhibiti baridi.
Naam. Ah. Naam. Kudhibiti baridi. Naam.
So kuwa na mafuta kiasi ni sawa.
Okay.
Sasa hapa ni mtu awe na mafuta kupita kiasi, na jambo hili labda litastaajabisha wazazi, lakini ni kitu ambacho sasa tumeona kinakithiri kwa population ya watoto.
Mm. Kwa hivyo mostly mtoto ama mtu yoyote tu akiwa na unene wa kupitilisha, yanayozidi mengi huwa ni mafuta.
Naam. Yes. Na kabisa uzidi mengi mafuta.
Okay. Naam.
Kwa yule ambaye anafanya mazoezi, anaenda gym, anainua vyuma, sasa yule atakuwa na misuli, muscles.
Mm. Na anafanya exercise. Muscles.
Yes, so hiyo ni tofauti.
Naam. Okay.
Lakini hii ambayo iko kwenye hapa katikati ya tumbo na chini ya ngozi, yes, sasa hiyo sasa zaidi ni mafuta.
Ah. Nyama zimeshuka shuka. Naam. Okay. Okay.
So utaona ni kama nilivyokueleza up to 30 million toto chini ya miaka 5 wanaugua ama wako na hii shida ya obesity ama unene wa kupita kiasi katika ulimwengu mzima.
Ya watoto. Okay.
Ukizidisha tukisema baina ya miaka 5 na 16, namba hizi zinaongezeka mpaka milioni 300.
Okay. 300.
So kwa population ya ulimwengu mzima ambayo labda ni 5 billion, utaona labda si jambo kubwa, lakini kupata watoto milioni 300 kuugua ugonjwa mmoja ni watu wengi.
Mm. Mm. Ni watu wengi. Ni watu wengi. Naam.
So ukiangalia takwimu hizi, zamani hapa Afrika ilikuwa si jambo, ni jambo geni kwetu, lakini sasa limetubishia hodi na limetuingilia ndani majumbani mwetu kabisa.
Naam. Mm.